Kwa hiyo sio kila mafundisho mazuri ni mafundisho ya kweli. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukafundishwa mafundisho mazuri, mafundisho ambayo yanavutia, mafundisho ambayo ni matamu kama asali, lakini ni mafundisho ambayo sio ya kweli. Na kwa asilimia kubwa mafundisho yasiyo ya kweli ni mafundisho ambayo yanavutia na kutamanisha. Unaweza ukaendelea kutamani kuyasikia, lakini ni mafundisho ambayo yanaenda kukupoteza katika maisha yako. Siku zote kwenye mtego huwekwa kitu ambacho kinavutia, lengo na nia ili kikamate. Ndio maana kama panya wakati mwingine huwekewa hata nyama kwenye mtego, lengo na nia ili akamatwe panya, kwa sababu anapenda nyama.
Heshima, mamlaka, pokea, pokea Jehova.
Kwa hiyo na muda mwingine
Sifa, utukufu, heshima, mamlaka,
mtego hutegwa mahali ambapo
pokea.
mnyama anapita. Kwa hiyo kama sungura anataka wamtege, hutafuta ile njia yake ambayo anapenda kuipita mara kwa mara, ndio hutega mtego pale. Kwa hiyo katika maisha yako mtego utategwa kulingana na kile ambacho unakitamani ama kile ambacho unakipenda, kwa sababu watu wengi sana wana focus na wanatamani kupata pesa. Mitego mingi hutegwa kwenye pesa, huonyeshwa kwamba pesa inaweza ikapatikana, lakini lengo kubwa na nia kubwa ni kuhakikisha mtu anakamatwa nafsi yake, anapelekwa kuzimu. Kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa makini.